Utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Kuna Injili moja ya kweli ya Yesu Kristo, lakini kuna injili nyingi za uongo huko nje ulimwenguni leo, na kusema ukweli, hiyo ni kwa sababu Shetani hataki tu kuharibu Biblia. Anafurahi vile vile kupotosha Biblia ili kuwadanganya watu. Imekadiriwa kwamba kuna madhehebu kama 5,000 ulimwenguni leo ambayo yanadai uhusiano fulani na Biblia na Ukristo. Kwa kweli, daima kumekuwa na mtiririko wa watu wanaoingia kanisani na mtiririko wa watu wanaoondoka kanisani kujiunga na kikundi hiki au kile kinachopotosha kabisa wazo kuhusu Yesu au Mungu au Injili. Hilo ni la kusikitisha, lakini kwa kweli halipaswi kutushangaza hata kidogo. Kwa kweli, leo tunapoendelea na safari yetu ya hekima katika Timotheo wa kwanza sura ya 4, Paulo anaandika hivi hapa katika mstari wa kwanza. Roho anasema waziwazi kwamba katika nyakati za baadaye wengine watajitenga na imani. Sasa huu uondokaji au uasi wa imani, Paulo anaandika hapa, utatokea katika nyakati za baadaye. Sasa hizi nyakati za baadaye zitafika lini? Basi tayari tumeona huko nyuma katika Wathesalonike wa pili kwamba kutakuwa na kuanguka kubwa kabla ya kipindi cha dhiki kuanza, lakini usemi huu hapa unaonekana kurejelea vipindi vinavyorudiarudia vya uasi wa imani wakati wa enzi ya kanisa. Timotheo huenda aliona hili katika kizazi chake, na naamini sisi pia tunaliona leo. Paulo anaelezea uasi huu wa imani hapa katika mistari ya kwanza na ya pili, na anasema hivi. Anasema watu watajitoa kwa roho za udanganyifu na mafundisho ya mapepo kupitia unafiki wa waongo ambao dhamiri zao zimeumbwa. Hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba chanzo cha mafundisho ya uongo ni kishetani. Kwa kweli yanatoka kwa Ibilisi. Yanasambazwa na wadanganyifu ambao hawajaokoka. Hapa wanaitwa waongo wanaojionyesha kama walimu wa kweli. Sasa kinachonivutia ni kwamba Paulo anazingatia hapa katika mstari wa 3 juu ya mafundisho ya uongo yanayokataza ndoa na kuhitaji kujiepusha na vyakula. Hii ni aina ya kile ambacho wanateolojia wanakiita asheti. Asheti inafundisha kwamba Mungu anakukubali kulingana na basi wewe kujinyima tamaa fulani za kibinafsi. Sasa mafundisho haya ya uongo yanaonekana katika dini nyingi za dunia ambazo zinahitaji kufunga wakati fulani au kufundisha kwamba ndoa si takatifu kama kubaki bila kuwa au kuolewa. Basi Paulo anakanusha yote hayo hapa katika mstari wa 4 kwa kuthibitisha wazi kabisa kwamba kila kitu kilichoumbwa na Mungu ni chema na hakuna kinachopaswa kukataliwa ikiwa kimepokelewa kwa shukrani. Na niambie wapendwa, Mungu ndiye aliyeumba ndoa na chakula. Uhusiano wako na Mungu hauzuiliwi kama ukila nyama au ukioa au kuolewa au kama hufungi. Sasa watu wengine huchagua kutoa au kuolewa na wengine hawataki kula cheeseburger, na hakuna kosa lolote katika maamuzi hayo, isipokuwa tu kama wamefikia hitimisho kwamba kujinyima mambo hayo kunawafanya kuwa bora zaidi kimaadili au kiroho, au, na hili ni baya zaidi, kwamba kunawafanya wakubalike zaidi mbele za Mungu. Hakuna kitu kilicho mbali zaidi na ukweli kuliko hilo. Sasa kuanzia hapa kwenye mstari wa 6, Paulo anatupa njia tatu za kuepuka mafundisho ya uongo. Na hii siyo kwa ajili ya mchungaji Timotheo tu, bali kwa viongozi wote wa kanisa. Kwa kweli ni kwa waumini wote. Kwanza, wafundishe watu ukweli.
Paulo anamwambia Timotheo hapa kwenye mstari wa 6, weka mambo haya mbele ya ndugu. Kwa maneno mengine, endelea kufundisha mwili ukweli. Endelea kuwasha mwanga wa ukweli. Na unapofanya hivyo, giza la udanganyifu litatoweka. Sasa la pili, baki umelenga kwenye ukweli. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 7, usijihusishe na hadithi zisizo na heshima za kipuuzi. Kwa maneno mengine, kama mtu anafundisha mambo ya kijinga yanayojikita kwenye ubinafsi, yanaweza kusikika ya kuvutia, yanaweza hata kuuza vitabu vingi, lakini kwa kweli yanastahili kutupwa kwenye pipa la taka, sio kuwekwa kwenye rafu yako ya vitabu. Ni mambo ya kipuuzi tu, mambo madogo yasiyo na maana. La tatu, endelea kuutumia akili yako kwa ukweli. Paulo anamwambia Timotheo hapa kwenye mstari wa 7, jifunze kujizoeza katika utauwa. Neno jifunze hapa limetokana na neno la Kigiriki gymnazo, ambalo ndilo chimbuko la neno la Kiingereza gymnasium. Hivyo basi picha ni hii. Unaingia kwenye ukumbi wa mazoezi wa neno la Mungu na unaanza programu ya mazoezi ya kiroho. Unajizoeza, Paulo anatuambia, kwa ajili ya utauwa. Sasa hauingii kwenye neno na kufanya mazoezi hadi utokwe na jasho ili uingie kwenye familia ya Mungu, bali ili uweze kukua na kuwa imara ndani ya familia ya Mungu. Utauwa si jambo la bahati tu. Inahitaji juhudi. Mtu mwenye utauwa hakuwa hivyo kwa bahati mbaya, bali kwa makusudi. Kwa kweli, Paulo anasema hapa kwenye mstari wa 8, ingawa mazoezi ya mwili yana faida kidogo, utauwa una faida katika kila jambo. Najua baadhi ya watu ambao wameazimia kutazama mlo wao na kufanya mazoezi mara kwa mara na kusema ukweli, wananitia hatiani. Hilo ni jambo zuri. Wananikumbusha kwamba ninapaswa kusema ndio kwa mboga zaidi na hapana kwa donati zilizofunikwa na chokoleti. Kweli niko katika umri huo ambapo lazima nifikirie kila kitu ninachokula. Labda wewe pia. Vema, hiki ndicho ambacho Paulo angependekeza. Tunahitaji kufikiria mara nyingi zaidi kuhusu mlo wetu wa kiroho, kusoma Biblia, kuomba, kukariri maandiko. Tujenge mpango wa mazoezi katika neno na nidhamu za kiroho kwa bidii sawa na ile tunayoenda kwenye gym kufanya mazoezi ya mwili. Sasa ufuatiliaji wa utauwa ndicho Paulo anachosema katika mstari wa 10 hapa. Anasema tunajitahidi na kujituma kwa ajili ya hili. Sasa anatupa motisha kwa aina hii ya mpango wa mazoezi, aina hii ya bidii. Anaandika, kwa maana tumemwekea tumaini letu Mungu aliye hai. Basi mkimbiaji ambaye amekuwa akifanya mazoezi, tumaini lake limewekwa kwenye kushinda mbio hizo na atafanya kazi kwa bidii kufikia lengo hilo. Vivyo hivyo, hali ni sawa kwa Mkristo. Tumejikita kukimbia mbio za imani vizuri na kisha kumwona Bwana wetu. Hatutendi utauwa ili tuende mbinguni, bali kwa sababu tunaenda mbinguni na ile matarajio yenye tumaini ndiyo motisha yetu ya ndani ya kumtumikia na kumpendeza Bwana wetu. Sasa pamoja na hayo, Paulo anamwelezea Mungu aliye hai hapa katika mstari wa 10 kama Mwokozi wa watu wote, hasa wale waaminio. Sasa hasemi hapa kwamba kila mtu ameokolewa. Anawakumbusha Wakristo kwamba kuishi maisha ya kumcha Mungu si kwa manufaa yetu tu, bali pia kwa wale wanaohitaji kuokolewa. Mtindo wetu wa maisha ya kimungu kisha unakuwa ushuhuda wa uwezo wa Mungu wa kuokoa tunapoishi mbele ya watu hao wanaotuzunguka ambao wanaomhitaji Mwokozi. Sasa Paulo anaendelea na changamoto zingine kwa mchungaji Timotheo. Anaandika hapa katika mstari wa 11, amuru na fundisha mambo haya. Na niambie sasa, hii si kwa ajili ya mchungaji Timotheo tu, bali kwa kila mchungaji. Wachungaji lazima waelekeze fikra za waumini wao kwenye mafundisho haya sahihi, nidhamu hii ya kiroho na ufuatiliaji wa maisha matakatifu.
Sasa Timotheo anaweza kujisikia kidogo kuogopa kuzungumza kwa uthabiti kwa watu wazee. Unakumbuka yeye ni kijana, na Paulo anaandika hapa katika mstari wa 12, mtu yeyote asikudharau kwa sababu ya ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waumini katika usemi, mwenendo, upendo, imani na usafi. Kuna maagizo zaidi hapa katika mstari wa 13. Timotheo, jitolee kwa usomaji wa maandiko hadharani, kuhimiza na kufundisha. Kwa hiyo kwa kila mchungaji, kila kiongozi wa kanisa, huwezi kupuuzia hili. Huduma ya hadhara ya mchungaji inapaswa kujazwa na maandiko. Na hii siyo chaguo. Hii ni muhimu. Paulo pia anaongeza hili hapa katika mstari wa 14, usiache kuitumia karama ulio nayo, uliopewa kwa unabii, hapo baraza la wazee walipoweka mikono yao juu yako. Vema, hii inatuambia kwamba Bwana alimpa Timotheo karama fulani maalum ya huduma wakati wazee walipomtawaza katika huduma. Paulo hatupi maelezo ya kile kilikuwa, lakini tunachojua ni kwamba kanuni hii bado ipo hadi leo. Tunapaswa kutumia karama ambazo Mungu ametupa leo tunapomtumikia kwa utukufu wake. Sasa sura ya 4 inahitimisha kwa maonyo ya mwisho kutoka kwa Paulo ya kuwa makini na kudumu. Paulo anatoa ushauri mzuri sana kwetu sote hapa katika mistari ya 15 na 16. Fanya mambo haya. Jiangalie mwenyewe kwa makini na mafundisho yako. Dumu katika haya, kwa maana kwa kufanya hivyo utaokoa nafsi yako na wale wanaokusikiliza. Sasa Paulo anamaanisha tu kwamba tunapoonyesha wokovu wetu wa kweli mbele za wengine, tunakuwa chombo ambacho kupitia sisi wengine wataokolewa. Watahitaji kumjua Bwana Mwokozi ambaye sisi tumempata. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba kulingana na Paulo, ulipookoka, ulipata kadi ya wanachama katika ukumbi wa mazoezi ya utauwa? Acha nikuhimize kutumia wanachama wako leo. Nenda kwenye ukumbi huu wa mazoezi ana ujifanyie kazi leo katika neno. Jenga misuli yako ya kiroho katika ukweli unaposoma neno la Mungu na kuomba. Acha nikuambie, hii sio siku ya kuwa katika hali mbaya kiroho. Ikiwa kuna siku ambayo tunahitaji kufanya mazoezi, tunahitaji kujenga misuli ya maisha matakatifu, tunahitaji kuelewa neno la Mungu ili wengine waone ndani yetu uhalisia wa Injili unaobadilisha maisha, basi leo ndiyo siku. Hatimaye wale waliotuzunguka wanapotazama maisha yetu, labda Mungu atawagusa baadhi yao waungane nasi katika kumletea Mungu utukufu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.